Juges 6, verset 5. Quand Israël avait semé, Madian montait avec Amalek, le fils de l'Orient, il marchait contre lui. Wakati Israeli walikuwa wakipanda, wa Midiani walikuwa wakipanda na Wamaleki na wana wa mashariki. Il campait en face de lui, détruisait les productions du pays jusque vers Gaza et ne laissait en Israël ni vivre ni brebis, hawakuwa wakiwachia ni kifugo na mbuzi na ng'ombe na punda. Car ils montaient avec leurs troupeaux et leurs tentes et ils arrivaient comme une multitude de sauterelles. Walikuwa wakifika kama lundo ya nzige. Ils étaient innombrables et leurs chameaux. Verset 6. Israël fut très malheureux à cause de Madian. Israeli wakakuwa wanyonge sana. Et les enfants d'Israël crièrent à l'Éternel. Lorsque les enfants d'Israël crièrent à l'Éternel au sujet de Madian, l'Éternel envoya un prophète aux enfants d'Israël. Il leur dit, ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, je vous ai fait monter d'Égypte et je vous ai fait sortir de la maison de servitude. Je vous ai dit au verset 10, je vous ai dit, je suis l'Éternel votre Dieu. Ok. Vous ne craindrez point les dieux des Amoréens dans le pays desquels vous habitez, mais vous n'avez pas. Puis l'ange vient, puis vint l'ange de l'Éternel et il s'assit sur le térébinthe d'Ophra qui appartenait à Joas de la famille d'Abiezer. 12. L'ange de l'Éternel lui apparut. Gédéon son fils battait du froment au pressoir pour le mettre à l'abri des Madian. Malaika wa Bwana akamjia akamwambia, Bwana iko pamoja nawe shujaa. Gideoni akasema, Bwana wangu, kama Bwana iko pamoja nasi, kwa nini haya yote yametupata? Amen. Yesu, neno lako hili litafsiri katika mioyo zetu kwa jina la Yesu. Amen. Tunampokea ushuhuda hapa. Dorcas, karibu. Nataka nisikie maombi yako, makelele zako za shangwe kwa jina la Yesu. Yeah.
Jambo kanisa la Bwana.
Na tukasema kuna foi active, imani ya kudécrocher miracle, imani ya kutosha magonjwa, imani ya kuchanger vile daktari alikwambia, imani ya kuchanger célibat, imani ya kurésister wakati ya mgumu, imani ya kuzala na 60, imani ya kuondoa mamyome mwili yako, imani ya kushinda kila kitu alikwambia kitawezekanaka. Haleluya! Ni asubuhi kuja asubuhi tunakufunza, ila samedi tunakuwaka na maombezi ya wafanyakazi. Haikwake ibada ya bashomeri, hapana. Tunaombea kama kazi. Sasa ufikake kisha unasema kazi yako haikamate. Iko samedi kesho atombee mbingine na kwa tu kazi na kufunza tu. Oh, kazi yangu haikamate au iko. Haleluya. Haleluya. Lakini mardi tukafundisha juu ya kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu. Na tulisema madhabahu ni nini? Tulisema madhabahu ni fasi kwenye wanakutanaka na mizimu au wanakutana na Mungu juu ya kubadilisha maisha ya watu, madhabahu ya Mungu. Lakini madhabahu ya shetani ni fasi wa sataniste wanakusanyikaka juu ya kuharibisha maisha ya watu. Mtu namwongelea hapa jina lake anaitwa Gideon, iko makabila la Israeli. Lakini mtu familia zao waliteswa sana. Waliteswa sana, kile wanafanya hakiendeki. Banaanza kazi na haribika. Wanalima, wengine wanavuna. Bakateseka sana. Juge 6 nasema nini? Wakakuwa ba malheureux. Verset 6, Israël fut très malheureux à cause de Madian. Très malheureux. Wakafanya kuwa Swahili ya bien. Waisraeli wakafanywa kuwa maskini sana na Wamidiani. C'est-à-dire kumbe kuwa maskini kuna mwana kufanya maskini. Tena haiko maskini ya kawaida, maskini sana. Très malheureux à cause de. Cha mkono juu. Kila mwenye iko cause ya hiyo pauvreté niko nani? Mchana wa leo nitakushughulikia kwa jina la Yesu. Amen. Waisraeli wakafanywa kuwa maskini sana na wanani? Kumbe tunaweza geuza hivi forme affirmative kama sikumbuke kwa masomo. Waisraeli leo tutakufanya kuwa tajiri sana. Hausikii. Wamidiani walikufanya maskini, lakini shie hapa leo tutakufanya tajiri tena. Kumbe kuna watu wanaweza fanya wenzao wa maskini, kumbe kuna wanaweza fanya wenzao wa célibataire. Juu biko na madhabahu. Wale wa Midiani kulikuwa mazao ilikuwa na baapwie. Pour que vitu vishindikane kwa maisha yako kuko appui. Kekinezi tuma hawakushindaki huko na appui ya madhabahu. Hapo huko ba intercesseur kama 60 lundi, jeudi, samedi na wengine sitasema balozi basikie ma stratégie zetu. Haleluya. Ile yote ni kusaidia weye, hata unataka kufa unashtuka vitu inafuata. Haleluya. Mas kusa kichwa chako. Wewe mwenye niambia ukue Yesu wewe. Kusa kichwa chako, simama. Simama. Siseme jina lako. Sema esprit impur, kila aibu inayonitafuta. Kifo ghafla iache kwa jina la Yesu. Omba kuna manitumia ujumbe saizi hakujue. Shemi nasema pana ndakuita rezimu lisikia kakuya. Iende kwa jina la Yesu. Koma, toka ndani mwake. Toka ndani mwake. Simamisha tena. Akuachie katika jina la Yesu. Panda kama kwa jina la Yesu. Tia mkono juu kila ndoto walilotea mbaya. Awe ni lota mbaya yenye ingelitimilika leo. Iniache kwa jina la Yesu. Iniache kwa jina la Yesu. Iniache kwa jina la Yesu Kristo. Ibomoke kwa jina la Yesu. Isitimilike kwa jina la Yesu. Atake, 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 atake. Yes. Ndio maana ya kanisa hiyo. Kukesha na kuona na kuondoa. Kwa jina la Yesu. Asitoke achunge ibada nyingine tutashughulikia. Israeli wakakuwa wa très malheureux à cause wa Madian. Lakini habari za mzuri panda, Waisraeli walipomlilia Bwana wao kia mzuri, wakamlilia Bwana kwa sababu ya Madiani. Wakamlilia Bwana. Oya huyo atabi wanakufaa vile. Ndio shida yako. Israeli walijua ni wa Madianite. Wewe huyu Kama ni banani uko unapapasa pasa, oh, ni jangwa, niko mkipindi ya Mungu. Hapa kusema kipindi ya Mungu hapa, oh, niko hivi tu, ni muda wa Bwana. Muda wa Bwana gani? Wakalilia Bwana. Et le français, lorsque les enfants d'Israël crièrent à l'Éternel. Pana maombi na maombi. Ile maombi zako za sagesse na français mrefu sikatali. Oh, lingala ya sagesse. Hakuna ya sagesse. Crièrent, il y a la différence. La Bible dit pas lorsque les enfants d'Israël prièrent. Prière ni kuomba na masagesse, lakini crier unasahau kama hauyakunywa mai. Crier ndio prière tunafanyaka hapa, tufanyike prière zako. Kuna wakati na ya kuomba na wakati ya kucrier. Jésus Christ alipokuwa msalabani ya kuombaka alicrier, Eloi Eloi lama sabakatani. Mtu bakamwingilia bamwizi hawezi omba, lakini unacrier kama mwizi. Kama una shida, kuna maombi na maombi. Hawezi sema unatazama ushinde kucrier. Ndio maana kanisani Mungu alisema kanisani nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Haleluya. Pepo zingine haziwezi toka kama huyakuwa na pouvoir ya kucrier. Ili vipofu wawili waone walicrier, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Même Israeli ili watoke katika utumwa, la Bible dit j'ai entendu vos cris. Sema nimesikia malalamiko yenu. Mlangaje ngine nimeona marche yenu. Alléluia. Exode chapitre 3, la Bible dit j'ai entendu vos cris. Vos cris, hapana vos prières. Prière ina degré ingine ya cri. Sijue kama kila mzazi, haleluya, akasikia mtoto wake. Verset, Exode chapitre 7. Alléluia. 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 Verset 7. J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. J'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens, puis pour les faire monter ses pays. Alléluia. Verset 9. Voici les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi. Alléluia. Wow, merci beaucoup. Voici les cris d'Israël. Mungu akusema prière, cri. Wakati kunasema Baba nitoshe mwa madeni, c'est une prière ya cri. Wakati kunasema esprit ya mazao, ça c'est une prière ya cri. Iko tofauti na kusema Mungu lakini nikakufa sasa, ili haiko prière zile. Shetani anakuonea. Meme Jésus alipokuwa mbele ya Lazaro hakusema Lazare sort. La Bible dit il a crié Lazare sort. Imbwa ikakuzoea ukaiambia wewe toka bobolea, inaenda. Pana shida inakuonea kwa kuwa hauna autorité ya kucrier vers ton problème. Jésus alipokuwa mzoruba, maombi yake ilikuwa akamwambia mzoruba nyamaza. Pana mashida za Yesu alitatua Biblia ili ule kiziwi asikie, aliita Efata. Haleluya. Ile inaitwa autorité ile. Sasa kilio cha Waisraeli, hapana machozi ya Israeli, kilio kimefikia. Turudie kwa tulikuwa justice. Lorsque les enfants d'Israël crièrent à l'Éternel, Mungu hakukuyaka kwanza kuwatumia prophète. Unaweza kuwa ulikuwa na maswali jana, unapofika kanisani unasikia response. Haleluya. Haleluya. Unasikia madirective. Mafundisho unazosikia unapokea muibada kama hizi ni majibu. Ile ulikuwa unajiuliza jana, vitu gani niko ndani? Unapaswa bisikilia katika enseignement, unabisikilia katika prophecy. Qu'est-ce qui s'est passé? Mungu akawatumia prophète. Mungu akukuyaka yeye peke anatuma prophète kwanza. Akabambia hivi na hivi, 1 2 3. Haleluya. Mstari wa 11. Kisha Mungu akakuja kwa akamtuma malaika wake akuje kwa mtu mmoja. Kufika hapo, kwa kuwa Mungu anapotaka kudeliver anakupatia kama mtu. Si maombi ishafika kwa Bwana. Sasa nani ndio mwenye ile maombi ataifikisha? Ndio bakaselektione mtu mmoja, bakaangalia mkitabu cha Mungu. Kuna mtu ambaye balipatia mission akwake liberateur. Kila jamaa iko na liberateur yao. Sio moja, banaweza kwa taba ine. Lakini yule mtu jina yake alikuwa Gideon. Gideon ndio balichagulaka par programmation divine, huyu ndio atakuwaka liberateur na jina yake bakamuita Vaya. Ndio chini ilikuwa inaandikiwa mkitabu cha Mungu kama yeye yule atakuwaka Vaya liberateur. Mais le problème nini? Ikakuwa contraire. Malaika akafika akakutana mwe wanaita Vaya hero anaikala maisha yenye zikala. Et la Bible dit alikuwa kisaga bunga kwa ya batu tena haiko yake. Alléluia. Alléluia. Battez du froment au pressoir pour les mettre à l'abri des Madians.
Bamingi wanafundisha kwanza alikuwa na kazi dhaifu. Hapana, na ile kazi haikuwa yake. Alikuwa na saga ngano juu ya kupatia wale washefu yake, wale batesi yake. Pana watu wa mingi hapa wanaanza tumika hutumiki yake kwa raha. Unaanza tumikia tu bayere. Zikaingia hauta enjoy, ulipata $200, hautakula hata kwa dollar. Anniversaire inaanza kupitia huyu njoo nini tena. Unaanza una kitu kia mzuri hata fromage hautaikula juu unaanza tumikia watu. Unaanza tumika tu juu ya masomo. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu, unataka toka mtumwa wa kutumikia wa Midiani. Amina yako ni kidogo kwa jina la Yesu. Hautakuwa mtumwa watu wa masomo na zingine unatumikia hospital. Leo utatumikia raha zako katika jina la Yesu. Yesu na nyamaza, naambia jirani yako hapo. Mimi nasema utatumikia bamwizi. Unauza television inalungula. Unaanza.